Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ikiwa ni Disemba 29, 2021, imetokea ajali ya kushangaza kidogo ambapo basi la abiria limegonga gari iliyokuwa na maiti au mwili wa marehemu pamoja na magari mengine matatu eneo la Boko Tegeta. Inadaiwa kwamba dereva aliokuwa kwenye gari la maiti amepata majeraha, lakini pamoja na watu wengine ambao wamepelekwa hospitali. Mwili wa marehemu ambao ulikuwa unasafirishwa kuelekea airport ni mwili wa mfanyakazi wa TCRA ambaye alifariki hivi majuzi. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni kwamba baada ya msiba wa ndugu huyu kutoka TCRA kufariki, anayejulikana kwa jina la mchungaji wa taifa Nabii Mashimo alijitokeza na kuposti clip ya video siku mbili nyuma akielezea kwamba kifo cha mtu yule kilikuwa sio kifo halali, ni kifo ambacho kina mambo mengi mengi ndani yake. Lakini akisema pia siku ambao mwili huu utasafirishwa inawezekana ikatokea vitu vingi vya kushangaza ikiwemo ajali ama vifo na vitu vingine kama hivyo, ambapo leo sasa Disemba 29 mwili huo ukiwa unasafirishwa imeweza kutokea ajali ya basi na kuleta majeruhi. Kwenye msafara huo, mmoja ya manager wa Harmonize Jembe ni Jembe ambaye pia ni mmiliki wa Jembe FM alikuwepo, ambaye yeye aliposti na kuandika, tukiwa njiani kuelekea kupeleka mwili wa mpendo wetu Joel Chacha Airport, limetokea basi likitanua kwa kasi na kugonga msafara wetu, ikiwa pamoja na kuharibu vibaya gari iliyokuwa imebeba mwili wa mpendo wetu hapo Boko Tegeta. Wote tumetoka salama kasoro wachache majeruhi akiwemo dereva gari la mwili, wamewaishwa hospitalini. Nimetaarifiwa dereva anaendelea vyema, thanks God. Basi hilo lilikuwa linaelekea Tanga, wanasema linaitwa HD, limeendelea kwa kasi na kutoweka humu kukiwa na abiria. Tunaomba askari mlioko njiani ya Tanga mumsimamishe dereva huyo, inaonekana hayuko sawa na achukuliwe hatua kali, aidha apimwe akili na kadhalika. Unawezaje kugonga gari nne ikiwemo mwili wa marehemu na usisimame wala kushtuka? Da, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo na tuombe safari ya Joel iwe salama mpaka kaburini kwake Tarime. Leo toka asubuhi nimesimama na neno la Mungu kutoka Zaburi 91:14 mpaka 16. Hayo aliandika meneja Harmonize Jembe ni Jembe. Lakini nikukumbushe au nikuletee clip ya video ambayo mchungaji Mashimo aliposti siku moja kabla akielezea kwamba huenda siku ambayo mwili wa Joel unasafirishwa pakatokea tatizo.
Bwana Yesu apewe sifa. Tarehe 28 mwezi wa 12 2021 saa 11 kasoro, ninapojiandaa kwenda kuhubiri Injili hapo stendi ya Mbezi, Mungu amenipa ufunuo mzuri usiku wa leo ambao umenisumbua sana baada ya kuona matangazo mbalimbali ya kifo cha injinia wa TCRA, lakini Mungu akanionyesha kifo chake kimetokana na nguvu ya kishirikina, nguvu ya kichawi, nguvu ya kichawi ambayo imetumika ili kukatisha maisha yake hapa duniani. Na kwa sababu ndivyo ilivyo, kama jinsi Roho Mtakatifu alivyonifunulia, na hata safari yao ya kwenda kuhifadhi ule mwili, nimeona waombolezaji wanatembea wanakwenda, lakini roho nyingine ya mauti inasimama kati yao ili kuleta ajali, kuleta maafa, ili kuchukua watu wengine kwa njia ya ajali, kama ilivyokuwa kifo au msiba wa Ruge Mutahaba. Waombolezaji wakati wanakwenda Bukoba, Mungu alinionyesha roho za ajali nyingi, na nilisema pale Karimjee Hall, na baada ya kwenda kuna watu walifariki waliporudi, na wengine walipata ajali kama jinsi ambavyo Mungu alivyonifunulia, na ndivyo inavyokwenda kuwa kwenye msiba huu ambao tayari mnaamini kwamba ni msiba umetokea. Ndiyo mambo ambayo yatakwenda kujitokeza mbele ya safari. Safari ya kwenda mazikoni itakuwa na changamoto nyingi, itakuwa na ajali mbalimbali, na si ajali moja tu. Utakuwa na ajali mwanzo wa safari, utakuwa na ajali hata mwisho wa safari. Bwana apewe sifa.
Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Tukutane stendi ya Mbezi katika maombi ya kuombea wasafiri, katika maombi ya kuombea Watanzania na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii wa Bwana. Mungu amesema nami, na lolote analolisema Mungu, kwa sababu Watanzania ni wengi wa kupuuzia, wengi wa kudharau. Endeleeni kunidharau na kunisiaki, na Mungu ataendelea kuthibitika kwamba yuko pamoja nami na kwamba amenituma na kwamba ndiye Bwana wa majeshi, ni Mungu wa vita. Shalom, shalom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.